Mambo 15 ambayo hupaswi kuyafanya kabisa katika maisha yako. Kwa siku ya leo tutaangalia mambo 15 ambayo hupaswi kabisa kuyafanya maishani mwako. Kabla hatujaendelea, ningependa nikukumbushe, kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe kisha kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Karibu tujifunze. Yafuatayo ni mambo 15 ambayo hupaswi kuyafanya katika maisha yako. Namba 1, kamwe usiolewe kwa ajili ya ngono. Hili ni jambo la msingi ambalo hupaswi kabisa kulifanya kwenye maisha yako. Kamwe usiolewe kwa ajili ya ngono. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakiishi maisha ya majuto na maumivu kwa sababu waliingia kwenye ndoa kwa sababu ya ngono au kwa ajili ya ngono. Hii itakutesa. Kwenye ndoa ni sehemu ambayo ni sehemu ya plan, ni sehemu ya kuweka mipango na ni sehemu ya kuwajibika. Kamwe usiolewe au kuoa kwa ajili ya ngono. Hii itakusaidia. Jambo la pili ambalo hupaswi kufanya katika maisha yako, kamwe usiziache ndoto zako. Hili ni jambo la msingi kabisa katika maisha yako. Usikubali kabisa kuziacha ndoto zako. Hakikisha unapigania ndoto zako mpaka zitimie. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakiacha ndoto zao na kuishi kwenye ndoto za watu wengine. Leo ningependa kukwambia, kamwe usiache ndoto zako wala usikae ukazubaa. Hakikisha unazipambania ndoto zako na unazifanya mpaka zitimie. Jambo la tatu ambalo hupaswi kabisa kufanya katika maisha yako, kamwe usidharau afya yako. Hili ni jambo la msingi ambalo unapaswa kulizingatia. Kamwe usidharau afya yako. Hakikisha unapata mlo kamili ambao umeambatana na matunda, lakini pia unafanya mazoezi ya mwili. Hii itakufanya uendelee kuwa bora zaidi. Kwa hiyo kamwe usidharau afya yako. Hakikisha unaithamini afya yako, unapata mlo kamili, lakini pia unafanya mazoezi. Hii itakusaidia kabisa. Jambo la nne ambalo hupaswi kulifanya kabisa katika maisha yako, kamwe usiwe na matumizi makubwa kuzidi kipato chako unachokipata. Hili ni jambo la msingi kabisa ambalo hupaswi kulifanya katika maisha yako. Kamwe usiwe na matumizi makubwa kuzidi kipato unachokipata. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakiishi katika madeni kwa sababu kipato wanachokipata ni kidogo au matumizi yanazidi kipato ambacho wanachokipata. Mfano, unaweza ukakuta mtu kwa siku anapata shilingi 10,000 na matumizi yake ni 15,000. Kwa hiyo inamlazimu mpaka aende akope tena ili aongezee hiyo hela. Kwa hiyo kamwe usiwe na matumizi makubwa kuzidi kipato chako unachokipata. Hakikisha matumizi yako kwa siku hayazidi kipato unachokipata. Hii itakufanya usiishi kabisa hata maisha ya madeni. Jambo la tano ambalo hupaswi kabisa kulifanya katika maisha yako, usiwapuuze kamwe wazazi wako. Hili ni jambo la msingi kabisa. Unapaswa usiwapuuze wala kuwadharau wazazi wako, bali unapaswa kuwaheshimu wazazi wako. Usiwapuuze wala kuwadharau hata kidogo. Unapaswa kuwaheshimu wazazi wako kwa sababu wazazi wako ni Mungu wa pili, lakini pia mzazi wako ana baraka zako. Kwa hiyo hakikisha usimpuuze kamwe mzazi wako, mthamini, mpende, mjali. Jambo la sita ambalo hupaswi kufanya kabisa katika maisha yako, usisahau kamwe ni nani aliyekusaidia katika nyakati ngumu. Tunaishi kwenye dunia ambayo watu wengi wanawasahau watu wale ambao waliwasaidia walipokuwa katika nyakati ngumu. Kamwe, kamwe usimsahau mtu aliyekusaidia katika nyakati ngumu. Unapaswa yule mtu kumkumbuka na kutambua mchango wake na kumthamini sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo usisahau kamwe ni nani aliyekusaidia katika nyakati ngumu. Jambo la saba, kamwe usifanye kitu kwa ajili ya kuwapendezesha watu. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakifanya vitu kwa ajili ya kuwapendezesha watu wengine, na hii hali imejikuta ikiwaumiza. Kwa hiyo kamwe usifanye kitu kwa ajili ya kuwapendezesha watu wengine. Hii itakusaidia. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wamekuwa na majeraha ya moyo kwa sababu ya kufanya vitu kwa ajili ya kuwapendezesha watu wengine. Kamwe usifanye kitu kwa ajili ya kuwapendezesha watu wengine. Jambo la nane ambalo hupaswi kabisa kulifanya katika maisha yako, usiruhusu mtu yeyote atawale maisha yako. Unapaswa usiruhusu mtu yeyote atawale maisha yako. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakiishi maisha ya maumivu kwa sababu waliruhusu mtu mwingine atawale maisha yao. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi kabisa. Kamwe usiruhusu mtu yeyote atawale maisha yako. Jifunze kuyatawala maisha yako. Jambo la tisa ambalo hupaswi kulifanya kabisa katika maisha yako, kamwe usijadili siri zako na mtu yeyote. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakiumizwa kwa sababu ya kujadili siri zao na watu wengine. Hakikisha kamwe usijadili siri zako na mtu yeyote. Lakini jambo la 10 ambalo hupaswi kabisa kulifanya katika maisha yako, kamwe usitumie siku bila orodha ya mambo ya kufanya. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakiishi maisha ya kiholela kwa sababu hawana orodha ya vitu ambavyo wangetakiwa wavifanye kwa siku. Kwa hiyo kamwe usitumie siku bila orodha ya mambo ya kufanya. Jambo la 11 ambalo hupaswi kulifanya katika maisha yako, usirudie kosa. Kamwe usirudie kosa. Hili ni jambo la msingi ambalo haupaswi kulifanya kabisa kwenye maisha yako. Jambo la 12 ambalo haupaswi kabisa kulifanya kwenye maisha yako, usisite kuuliza. Hili ni jambo la msingi kabisa ambalo haupaswi kabisa kulifanya kwenye maisha yako. Usisite kuuliza. Pale unapokuwa haujaelewa jambo lolote, hakikisha Usisite kuuliza jambo hilo ili uweze kusaidiwa. Jambo la 13 ambalo haupaswi kabisa kulifanya kwenye maisha yako, kamwe usiwe na deni la riba kubwa. Hili ni jambo la msingi kabisa ambalo haupaswi kabisa kulifanya kwenye maisha yako. Kamwe usiwe na deni la riba kubwa. Hii itakusaidia. Tunaishi kwenye dunia ambayo asilimia kubwa ya watu wamekuwa na msongo wa mawazo kwa sababu ya maisha ya madeni. Kwa hiyo kamwe usiwe na deni la riba kubwa. Jambo la 14 ambalo haupaswi kabisa kulifanya kwenye maisha yako, kamwe usimwache Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Asilimia kubwa ya watu wanapofanikiwa wanajikuta wanamsahau Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na kuanza kusema ya kuwa wako bize na maisha. Leo ningependa kukukumbusha, kamwe usimwache Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, kwa sababu yeye ndiye anayekupa pumzi na nguvu ya kuzitafuta hizo mali ambazo unaona kana kwamba zinakufanya kuwa bize. Jambo la 15 na la mwisho, kamwe usikate tamaa. Hakikisha unaendelea kupambana na kuzipigania ndoto zako mpaka zitimie. Usikatishwe tamaa na mazingira. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na mafundisho yetu. Unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kwa kushare linki ya video hii kwa ndugu, jamaa na marafiki. Tukutane wakati ujao. Asante sana.